Akizungumzia kuhusu tukio hilo, Daktari Dhamana hospitali ya Vitongoji Dr. Sharifu Khatibu amesema amepokea majeruhi hao majira ya saa 12 asubuhi na kupatiwa matibabu na hali zao zinaendelea vizuri.
Mgonjwa wa kwanza alikuwa ni majeruhi wa kwanza alikuwa ni Bakari Ali Hassan, miaka 55. Majeruhi wa pili alikuwa ni Mwanamkombo Hamadi Yusuf, miaka 73. Watatu alikuwa ni Hamisi Nyange Makame, miaka 65, mkazi wa Kangagani. Yeye huyu ameumia sana ukilinganisha na hao wengine. Amepata kidonda ambacho kwamba kimeingia ndani, deep cut wound, katika sehemu ya shingo, ambacho kwa ndani kabisa tumepima kama kina sentimita 6 deep, na kwa urefu ni kwamba kina sentimita kama 14 na kimeshona kama vitango 10. Wakati anapokelewa alikuwa na mwaga damu, lakini madaktari wangu waliweza kudhibiti umwagaji huo wa damu na wakafunga mishipa yote na wakazuia damu na wakaweza kushona na wakafanikiwa.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini Pemba Juma Sadi amesema jeshi la polisi linaendelea na upelelezi wa tukio hilo.
Tulipata taarifa mapema, kuna msikiti mmoja huku maeneo ya Kangagani, watu wanaendelea na ibada, kuna mtu ambaye aliwavamia akawapiga mapanga watu watatu, na kuna mtuhumiwa ambaye yupo katika alifanya tukio hilo. Kwa ni jukumu letu sisi jeshi la polisi kuanza kupeleleza. Kwa tumeanza hilo na taarifa zaidi baada ya uchunguzi tutajulisha umma kwa ujumla.
Naye mkuu wa wilaya Wete Kamanda Mohamed Musa Mkobani amewataka wananchi wa wilaya hiyo kuwa na amani, huku serikali ikishirikiana na vyombo vya sheria ili kuhakikisha mhusika wa tukio hilo anachukuliwa hatua.
Kwa kweli kimetusikitisha, lakini serikali ya wilaya na mkoa na serikali nzima kwa jumla tutalichukulia hatua na kuweka amani iendelee, ili uchaguzi wetu uishe kwa amani na utaisha kwa amani na utulivu.
Kwa upande wake, imamu wa msikiti huo ambaye pia ni sheha wa Shehia Kangagani, ndugu Fakihi Omar Yusuf, pamoja na waumini wengine waliokuwepo msikitini hapo, wamesema kijana huyo alifika akiwa ameshikilia panga mkononi mwake na ndilo alilotumia kuwajeruhi watu hao.
Baada ya kumaliza kusoma Fatiha naingia sura nyingine kusoma. Baada ya kufika mapeo mawili ile sura nyingine, nyuma yangu nilisikia kishindo kikubwa sana kinajitokeza. Baadaye niliona swala imeshakatika na watu wamo katika kujihami katika msikiti.
Naambia jamaa yuaja na panga huko sasa, kanageuka kunifukuza mie, kutaka nipiga mie lile panga, lakini mie nishatoka nje.
Lakini mimi nimenusurika kwa mwenzangu huyu. Mapanga mawili niliorushwa, mmoja nimekuja hapa eh?
Ni kweli pole. Ndio. Ile hapa nimechuria.
Sasa ndo nimesalimika hivyo eh.
Nikiripoti Zuena Shaban, ZBC.